Zaidi ya uwekezaji wa shilingi milioni 30 za Kitanzania zimeteketea hapa, sio kwa moto wala mafuriko ama janga la asili lisiloweza kuzuilika. Kuna vijana wa Kitanzania zaidi ya watano waliokuwa wakifanya kazi hapa, sasa hivi hawana ajira tena. Acha usumbufu wa mamia ya wateja waliokuwa wakipata huduma hapa ya vinywaji pamoja na vyakula. Yamebakia kuwa historia na maumivu kwa sababu zinazoelezwa kuwa baadhi ya watendaji wa halmashauri ya jiji la Arusha wameamua kusigina sheria wakishirikiana na mama mwenye nyumba hii ya biashara iliyopo maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha. Kama ambavyo wanalalamika hapa, Priscus Laurent Mvungi, mpangaji wa nyumba hii ya biashara, anadai kutolewa kihuni katika nyumba hii huku mali zake zikiwa hazifahamiki zilipo.
Asante, mimi naitwa Priscus Laurent Mvungi, ni mkazi wa Sombetini, ni mfanyabiashara wa baa hii, baa ya Princess Bar. Nimepangishwa na mama anaitwa Mesha Milami Moleli, ananipangishia tangu 2014 ndo nilichukua hii nyumba. Nafanya hapo biashara na nikafanya matengenezo, karabati, na mama akawa ananiambia nyumba ni ya kwake, hajaniambia ni ya manispaa wala nini. Sasa ikaja ikafikia hapa, tukawa tunaendelea kulipana kodi kama kawaida. Ninauguliwa na mke wangu, hata juzi wakati wakifunga hapa alikuwa amelazwa, alikuwa yuko Rombo nchi jirani hapo, kwa sababu tatizo lilikuwa anasumbuliwa. Tulienda paka kwenye kliniki za kienyeji, lakini anatengeneza dawa kiasili. Katoka hapo gharama kule ilivyokuwa kubwa, nikaja naye nikakalazwa Seliani, amelazwa Seliani kama wiki mbili ni kasoro hivi. Kwa hiyo hata wakati wakifunga nyumba bado mimi nilikuwa kwenye mahangaiko pamoja na mama mkwe wangu alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo wakati ninaendelea kushughulikia hili swala la wagonjwa, nikaambiwa mama mwenye nyumba amekuja na watu wa manispaa kuja kufunga nyumba. Taarifa wakati niko nimeshakuja huku Seliani, nikaambiwa nyumba ilifungwa tangu tarehe 3. Sasa kwa sababu mke wangu alikuwa katika hali ambayo ni ya ugonjwa sana, anatapika damu na hali yake ilikuwa mbaya sana, nikasema niendelee kushughulikia kwanza swala la mgonjwa ndio hatimaye ndio nifuate kwenye hili. Baadaye wakati ilivyofika tarehe 27 nikaletewa barua notice ya kutoka watu waliojitambulisha, barua iliyojitambulisha kwamba ni mawakili wake wa mama Mesha Moleli, kwamba natakiwa nihame itakapofika tarehe 28 mwezi wa pili. Nikaisaini, nimepokea. Mwenyekiti wangu wa mtaa ndo aliniletea. Sijakaa sawa, kama hazikupita muda mrefu, tarehe 3 kuna barua iliandikwa tarehe 3 na mtendaji ambayo nilipata tarehe 5, inanitaka nihame ndani ya siku 7 tangu kupokea hiyo barua. Nikanani nayo nikaisaini, nikakubali, nimepokea. Sasa baada ya kuona hiyo ndani ya siku 7, nikasema nitahamaje na nyumba sasa amefunga. Nikampigia mtendaji
Bwana Mvungi analia na afisa mtendaji wa kata ya Muriet anadai kwamba alikuwa akilifahamu swala hilo na aliwahi kumlipa Mama Meshi Moleli, mmiliki wa nyumba hiyo, kiasi cha fedha milioni 6 mbele yake. Akazikataa, akaenda kuziweka benki na akatoa slip ambayo ni risiti ya benki na kumkabidhi mtendaji huyo.
nikamwambia mbona sasa siku 7 nina wafanyakazi hapo, nina watu wanaonidai, ninao wadai, ndani ya siku 7 ninapeleka wapi hivyo vitu? Na barua nimeipata, nilimpigia tarehe 10 na barua nimeipata, na nikamwambia kwa nini mmebezi tu na huyo mama juzi juzi alinileta hapo ofisini, nimeng'ang'ana, nimeenda nimekopa hela, nimemletea milioni 6 hapo ofisini ambapo nilikuwa nataka nilete kwa cash, nikakataa, nikamwambia pao nitumie akaunti yake, nikaenda nikamwekea kwenye akaunti ya Tanzania milioni 6, nikamletea mtendaji slip hapo juzi mwezi wa 7, na hiyo pesa nilikopa akiba benki. Basi baada ya kumletea nikamwambia mama, nina mgonjwa, naomba unisubiri kwa muda. Akaniambia isipite mwezi wa 9. Nikamwambia siwezi jua kwa sababu sasa hivi bado nina marejesho hii hela niliyokupa, na bado nina wagonjwa, na mama mkwe wangu ni mgonjwa vile vile, mke wangu ni mgonjwa sana. Basi akaniambia basi hamna shida, mama binadamu naye ataelewa. Basi tukaendelea kwenye masuala.
Bwana Mvungi anaeleza pia kiini cha tatizo kati yake na mama nyumba huyo ni kuwepo kwa watu wengine wanaihitaji nyumba hiyo kwa ajili ya kufanya biashara, na hivyo alitumia deni lake kama sababu ya kumuondoa kwenye nyumba hiyo kihuni.
Baada huko barabarani kuvunja kusafisha jiji, nikaambiwa kuna watu wanataka hii nyumba kwa nguvu, wanamlipa mama hela yoyote yoyote. Nikasema lakini mama anajua tulikotoka na nyumba nimeshaifanyia vitu vingi, hawezi akaipea. Basi zilivyokuja barua ya kwanza, hiyo barua ya pili.
Deni lilikuwa kati yake Priscus Mvungi pamoja na Mama Michelle Moleli, lakini anaeleza kwamba Kufuli zilizofungwa hapo zilikuwa ni kufuli za manispaa, na alitumia juhudi kadhaa za kuweza kutatua changamoto hiyo, ikiwemo kutafuta kiasi kidogo cha fedha na kumpelekea mama huyo ili aendelee na biashara aweze kulipa deni hilo.
Kabla hapo kuna wazee ambao walienda akamfuata huyo mama akamwambia, mama, huyu mtu anauguliwa na ni kijana wako umekaa naye muda mrefu, mfungulie nyumba aendelee kwanza na biashara alafu ataendelea kukulipa. Akapelekewa pa 1,400,000. Maana alikuwa anasema nataka 2,300,000. Akaambiwa kwa sasa hivi nikajikunguta kunguta ikapatikana 1,400,000. Akakataa akasema hapa paka ilango. Tukamwambia kufuli za manispaa kama zikiendelea kukaa hapo sitaendelea kuwa gharama zaidi. Akasema huyo mama akasema yeye ni mtu mkubwa sana, anajua na watu wengi, yani mkoa wote ameuweka kwenye viganja. Akitaka nani mkurugenzi si mmoja tu atafanya lolote analotaka, akitaka mkoa, akitaka mtu yeyote. Kwa hiyo hizo kofuli saa yote akitaka zifunguliwe zitafunguliwa, hata kama ni holiday, hata kama Jumapili, alimradi apewe hela. Akaambia lakini mama ni binadamu, angalia watu ambao hata wewe unaugua, hamna mtu anaotaka kuugua, na huyu mtu anauguza kwa kweli, mama yake mkwe ni mgonjwa sana, na ndo anachukuliwa kama mtoto, na mke wake hali ni mbaya sana. Akaendelea kukataa. Mimi nikasema mali ni vitu vya kutafuta, hebu ngoja niendelee na wago. Katu sasa mama mkwe wangu huyo alikuwa tunamuuguza, alivyokuja kusikia nimefungiwa nyumba, sijajua kama alikuwa katika hali mbaya, lakini alivyosikia nimefungiwa nyumba akaa anasema mtoto wangu nenda, kama paka na nyumba umeshafungiwa huko nahangaika na sisi, mimi nenda kaendelee tu kumshughulikia mke wako, mimi muda wangu umeshaisha. Sasa naye alifariki, tumemzika juzi tarehe 12. Leo naambiwa nikiwa porini ninatafutwa, sikupatikana paka mtu akaja kule kuniambia isi kule Princess kunavunjwa. Sana nachosikitika zaidi, kuna watu wanadai serikali yenyewe, kuna kodi ya TRA ilikuwa nimalizie mwezi wa 12 sijaweza malizia, na wafanyakazi wananidai. Sasa kumefungiwa tu hapo chini mpaka leo nilivyosikia wamekuja kuvunja na kuondoa kila kitu, sijajua hata alikopeleka ni wapi wala ni.
Na waliovunja leo hii ni wakina nani?
Leo nasikia alikuwepo mtendaji na migambo
Mtendaji kata.
na bwana mmoja anaitwa Dani alikuwepo.
Tumaini pekee la mwekezaji huyo wa ndani ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akidai kwamba harufu ya rushwa imegubika swala hilo, na mama huyo ni mfanyakazi wa serikalini anayetamba kwamba ana nguvu, yeye akipiga simu moja tu kila kitu kinafanyika.
Naomba tu, na kwa sababu tuseme Mama Samia ni mama mwenye huruma na anajua kabisa binadamu ninavyoteseka. Mimi hamna benki sijakopa, nimekopa kila benki, yani nimekopa hangaika na hii nyumba. Hata sasa hivi juzi wakati ananing'ang'ania nimlipe kwa nilivyomwomba atulie, nilienda kule kukopa nani benki hapa. Ndio nimekopa, ndo nikampa milioni 6. Nikamwambia ingine nivumilie kidogo. Lakini sasa muda wote sijajua. Na sasa hapa ni manispaa tu, sijui sasa kama kweli ni mama na ni mtu anafanya kazi serikalini. Hajalipa huko manispaa miezi hiyo yote, na kwanza amefanya siri ya jeni niambia kwamba nyumba ni ya manispaa. Je, sasa huko kwingine inawezekana hata kodi ninayomlipa pengine aende kulipa TRA. Hawa watu wengine wote najua kwa mimi sitatendewa haki. Ila naamini Mama Samia au mtu yeyote ambapo ana waziri anaohusika na hili jambo aingilie kati, angalie namna gani, na basi hata kama ni uhalifu wa namna gani, si ningetafutwa basi hata ingalau niambiwe mali zako ndio hizi, nakuja kuvunjiwa kama jambazi. Mtu nimekaa miaka yote ninalipa kodi serikalini, nafanya kila kitu, lakini leo nakuja kuvunjiwa kama jambazi. Na bado isitoshe umeshatumiwa barua, sijakaidi barua hata moja. Barua mtendaji nilisaini nimepokea. Barua mwanasheria wake nimesaini nimepokea. Na zikarudi kule, na mtendaji naye vile vile amejibu kwa, amepiga na muhuri wake kupokea ile barua mwanasheria wangu, ambao ni wananchi tu walionionea huruma, kama unavyoona ananionea huruma kitu kilichofanyika hapa leo. Vyote nimejibu, lakini sasa bado nimefanyia nyama namna hii. Unafikiri kwa mtu mwingine yoyote hapa? Na nafikiri labda ningelikuwa nimeonekana hapa, labda hata ndani ningewekwa, kwa sababu naamini kabisa kilichotumika hakika sio kawaida. Lazima kuna rushwa kubwa sana imetumika kufanyika hili jambo. Lisingewezekana linifanyie nyama namna hiyo.
Mama Samia kusaidie nini hasa?
Yani anisaidie kufuatilia hili yani kucheki hili swala. Nimegubikwa na mambo, nafikiri ni rushwa au mtu mkubwa anataka hii nyumba, basi wakaona mimi maana nilishakarabati inaonekana, niondolewe hapo, lakini haki yangu basi ipatikane, nipate hata vitu vyangu vimepelekwa wapi, na vile vile alikadhalika kazi niliyofanya kwenye hii nyumba nijue jasho langu nitapata wapi.
Global TV tumezungumza na mtendaji wa kata ya Murieti, ndugu Paulo Sanka, anadai kwamba yeye hafahamu tukio hilo na halijawahi kutokea katika kata yake, na akazikana barua zote zilizotoka ofisini kwake huku zikiwa na jina lake na muhuri wa ofisi ya mtendaji wa kata ya Murieti.
Video muulize mkurugenzi.
Yaani nyinyi ofisi yako ndio imesimamia hilo. Kwa hiyo nataka kufahamu ni kweli au sio kweli.
Hayo sina maelezo. Labda wewe ulize nako kuelekeza kwamba hiyo tukio imefanyika.
Anasema nyinyi mmevunja kwa kusema kwamba mkurugenzi ndo amewatuma.
Hapana.
Mmevunja mjavunja?
Mimi sina maelezo ya hiyo tukio. Sina maelezo ya hiyo tukio brother.
Kwa hiyo nyinyi hamjafanya hiyo shughuli. Naona kuna barua amenipa hapa ambazo zinatoka kwenye ofisi yako. Ni feki? Ambao mnadai kwamba mlikuwa mnamdai huyo mwenye nyumba. Kwa hiyo ilipaswa atoe vitu vyake kwa maana mmempa notice.
Hapana.
Kwa hiyo itakuwa ni barua feki.
Kama kuna changamoto wewe wasiliana na ofisi ya mkurugenzi, maana yeye ameshamtaja mkurugenzi. Maana yake
Yeye ameanza kukutaja wewe kwa maana ya ofisi, akisema kwamba ofisi yenu ilimwandikia barua ambazo barua hizo zilikuwa zinatoka ofisini kwako zikimtaka atoe vitu kwa sababu mnamdai mwenye nyumba ambaye yeye alikuwa amepangisha.
hapana. Hapana, mimi sina maelezo ya hiyo tukio brother, kweli.
Anadai limetokea leo ndo ameenda kuvunja watu.
Mimi sina maelezo yoyote. Yeye alifika eneo la tukio.
Na kwa hiyo kuna barua ambayo uliandika tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, uliandika kwake ikiwa ni notice ya kutoa vitu nje, lakini imetoka ofisini kwako.
Yeye afuate tu utaratibu. Kama kuna changamoto inahusu ofisi yangu afike ofisini Jumatatu. Kama kuna changamoto inahusu ofisi ya mkurugenzi afike ofisi ya mkurugenzi. Naamini atahudumiwa.
Kwani wewe ni mtendaji wa kata ya Murieti?
Mimi ni mtendaji wa kata ya Murieti, ndio maana kama kuna changamoto inahusu ofisi yangu afike ofisini Jumatatu, maana sasa hivi siko ofisini. Lakini kama ni changamoto inahusu ofisi ya mkurugenzi afike tu ofisi ya mkurugenzi.
Ni ya kwako sasa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, wewe haujui kama kuna uvunjifu wowote wa nyumba katika kata hiyo ya Murieti unaosimamiwa na ofisi yako.
Hamna nyumba iliyovunjwa.
Hamna nyumba iliyovunjwa. Haya, asante.
Majirani walioshuhudia tukio hilo, baadhi yao waliokataa sura zao kuonekana wakihofia usalama wa maisha yao, walieleza kwamba mtendaji huyo siku ya tukio alikuwepo na wakalaani tukio hilo.
Jamani, mimi ni jirani ya huyu ndugu yetu Mvungi, ni jirani kabisa. Leo tumeona hili tokeo kuanzia mnamo wa saa 6.
Mchana.
Tumeona ya saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Tumeona hili tukio kuanzia saa 6 mchana. Tulishangaa sana na kulikuwa na usimamizi wa hali ya juu. Tukaona vitu vimetolewa na kuanza kupakiwa, na vilivyokuwa vimepakiwa hatukujua mahali vinaelekea. Na muhusika wa hivyo vitu ambaye tunamjua jirani yetu ambaye anaitwa Mvungi hakuwepo. Kwa hivyo tulijitahidi kupiga simu, hakupatikana Mvungi.
Na labda viongozi wa mtaa kwa maana mabalozi, watendaji wa kata walikuwepo sehemu ya zoezi hilo?
Yeah, walikuwepo. Walikuwepo, walikuwa wamekaa.
Kwa hiyo mtendaji kata naye alikuwepo.
Yeah, walikuwepo.
Mwisho kabisa, labda wakati wanaondoka walichukua labda hata shahidi kama balozi wa kumsainisha kwamba tumechukua vitu vya huyu bwana, akivihitaji atavipata wapi?
Kwa kweli hilo sifahamu, kwa sababu mimi nilikuwa ndani naangalia lile tukio kama tukio, na watu wengi walikuwa wamejaa hapo nje sana sana.
Kwa majina naitwa Regina Mvungi. Mimi ni kaunta wa hapa Princess. Nilipigiwa simu majira ya saa 8:10 na jirani wa hapa akaniambia kwamba kuna watu wako hapa wamevunja hapa Princess na wanatoa vitu. Nilifika karibu na eneo la tukio, nilisimama kwa mbali, nilimuona afisa mtendaji pamoja na watu wengine, afisa mtendaji wa kata ya Murieti pamoja na wanamgambo na watu wengine ambao siwafahamu, lakini watu baadhi walikuwepo wale ambao walinifungia siku ya tarehe 2 2021 walikuwepo eneo la tukio.
Afisa mtendaji wa kata.
Walifunga tarehe ngapi? 3.
Walifunga tarehe 2 saa 11:09 jioni 2021 ndio siku walinifungia. Wale watu walionifungia walikuwepo eneo la tukio. Ndio.
Walivyofika, ulivyokuta, ulikuta wanafanya nini hapa?
Nilikuta viti viko nje tayari vimeshatolewa na Watu walikuwa wamezunguka eneo hili, walikuwa wanazuia watu, kwa hiyo sikuweza kusogea karibu na eneo la tukio. Nilisimama mbali.
Sawa. Bosi wako anadai kwamba kuna fedha alikuwa anamlipa mwenye nyumba, ni kweli? Naona alifahamu.
Ni kweli nafahamu hilo.
Alikuwa anamlipaje?
Alikuwa anamlipa kodi ya nyumba shilingi 1,200,000 kwa mwezi. Ndio.
Kwa hiyo unahisi ametendewa haki kwa namna ambavyo vitu vimetolewa?
Hapana.
Sema.
Hajatendewa haki.
Kwa hiyo kipi kifanyike?
Sheria ichukue mkondo wake. Watendaji wa serikali wamekiuka kwa kitendo walichokifanya bila mhusika kuwepo eneo la tukio.
Mama mwenye nyumba hiyo Meshi Molel naye pia tulizungumza naye na kudai kwamba analifahamu tukio hilo na manispaa wako sahihi kwa sababu aliyesababisha litokee ni mpangaji wake huyo kwa kushindwa kulipa kodi.
Mimi sijalipa kodi ya manispaa, kwa hiyo mimi ndo na makosa na manispaa. Na aliyesababisha ni mpangaji anayekaa kwenye nyumba hajalipa kodi zaidi ya miezi 8. Na alikuwa anafanya biashara. Kwa hiyo mimi manispaa haijanionea, nimeikosea manispaa. Na aliyesababisha ni mpangaji ambaye huyo mpangaji hakulipa kodi.
Sasa
Kwa hiyo mimi nikashindwa kulipa.
na wewe manispaa alikuwa anakudai shilingi ngapi?
Sasa wewe utafute kwa wakati. Mimi siojiwagi kwenye simu. Mimi ni mtumishi wa serikali.
Sawa. Sasa katika utumishi wako wa serikali huo, wewe mpangaji naye alikuwepo eneo la tukio analalamika kwamba alikuwa anakupa hizo fedha.
Sasa kwani hakika wanalalamikia nyewe watumishi, nyewe waandishi wa habari?
Alikuwa tu anatoa taarifa ya kuona kwamba ameonewa.
Mnaaminije hizo taarifa zake?
Tunaziamini kwa sababu yeye kaongea, ndio maana tunakuja na wewe uongee ili tujue nani ni mkweli. Wanaotazama ndio watajua ni nani anaongea ukweli, ni nani anadanganya. Halo.
Nifate.
Sasa kwenye kufuata labda kwa lini utakuwa na nafasi ya kuzungumza vizuri?
Nitakutafuta. Ngoja kwanza niko kwenye kikao.
Aya, tukimaliza mwisho kabisa, vitu vya huyu mtu vilikuwa wapi kama unafahamu baada ya kutolewa?
Kabla ya kumaliza kuhojiana naye, Mama Meshi Molel alikata simu na hatukufanikiwa tena kumpata. Tunaondoka na maswali katika eneo hili. Je, manispaa ndio wamiliki wa eneo hili na wanadai pango la nyumba hii? Na kama ndivyo, kwa nini hawakuchukua kodi moja kwa moja kwa mfanyabiashara huyu, waende kuchukua kodi kwa Mama Meshi Molel? Na kama ndivyo pia, kwa nini Mama Meshi Molel achukue pango kwa manispaa na ampangishe mtu mwingine? Ni kinyume cha utaratibu kwa sheria zinavyoeleza. Lakini pia kama ni pango la ardhi, je, manispaa wako sahihi kukamata na kuzuia mali za mpangaji huyo ambaye yeye alikuwa ni mpangaji tu anayedaiwa pango la ardhi, ni mmiliki wa nyumba hiyo? Mwisho kabisa, ni sahihi vitu kutolewa kama ambavyo Bwana Priscus Mvungi alivyodai bila yeye kuwepo, ambaye ni mmiliki halali wa vitu hivyo, pasina kuwepo kwa nyaraka yoyote, hata certificate of seizure kama ambavyo sheria inavyohitaji. Hata basi afahamishwe kwamba vitu vyake hivyo vimehifadhiwa wapi. Kutokea jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Babas. Huu ni mwanzo tu wa kufuatilia sakata hili kwa ukaribu kabisa.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.